الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu katika imani, idadi yenu ni wengi kidogo, 15, 20 unaweza kufika, lakini salamu ambayo nimetoa mimi na iliyoitikiwa, basi kana kwamba niliwasalimia wagonjwa taabani, hawezi kuitikia. Sasa sijui ni wagonjwa au tumechoka sana au funga imetukaa sana au tumeonewa na Mola kwenye funga, sijui. Ya Rabbi, Allah ndo anajua zaidi. Lakini ibada ya funga ni mapenzi makubwa Allah kwetu sisi, atupenda sana Allah tabaraka wa taala. Ni lazima Muislamu ajisikie furaha kubwa sana kuishi ndani ya Ramadhani, kiasi ambacho wanasema waliofahamu, tungejua faida iliyomo ndani ya saumu, basi tungetamani mwaka mzima ni saumu tu, kwa faida yake iliyomo ndani yake. Lakini wengi tunakosa maandalizi sahihi ya kupokea mwezi huu, hatujui thamani yake, kwa hiyo hatuna maandalizi ya kutosha. Kwa hivyo unaingia katika ibada hii huna maandalizi, kwa ina maana mambo yanasongamana, twende hivyo hivyo, tutakapofika tufike, lakini tutakwenda. Wallahi Waislamu, salamu ni ibada, tena ni kiamkizi cha waumini hapa duniani, lakini pia ni maamkizi ya watu wa peponi siku ya Kiyama. Unaposikia assalamu alaikum, manake ni amani ya Allah kwenu nyinyi, dua. Na tunaambiwa idha huyitum bitahiyatin fahayu bi ahsani minha warudduha, mkisalimiwa kwa maamkizi basi rejesheni kwa namna iliyokuwa nzuri zaidi, au basi vile vile. Lakini kwenye salamu kuna thawabu nyingi sana, kiasi ambacho wewe ambaye unayepewa na wewe unayetoa, kila mtu akiwa mwepesi kuanza kuliko mwenzake, basi anajitafutia mapenzi ya Mola karibu na fadhila nyingi kwake. Kwa hivyo mimi narejea tena na kupendeni sana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo narejea tena kutoa salamu. Ndugu zangu, nakusalimieni kwa maamkizi ya peponi, maamkizi ya waja wema, maamkizi ambayo Allah tabaraka wa taala ndio aliyeweka tuamkiane sisi waumini.
Kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivi sasa imethibiti kweli, tumefahamu na pengine tulikuwa tumeghafilika au hatujui. Ya Rabbi, tunakuomba tujalie siku zote katika kuabudu wetu tuwe na nashati siku zote, jambo lote ile la ibada walifanya sisi, basi tulifanye katika hali iliyokuwa uchangamfu wa hali ya juu. Huu mwezi madhumuni makubwa, na ibada zote ndivyo hivyo zilivyo, lakini kila ibada ina upekee. Ni sisi kufika pahala kuwa wacha Mungu. Na ucha Mungu ni nini? Kwa falsafa ya funga, ifike pahala muumini atekeleze maamrisho ya Mola mtukufu kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hali ya mapenzi ya hali ya juu, yani anafanya kwa utiifu, si kwa taklifu, anafanya mwenyewe ana hamu na anapenda na shauku, afikie kilele hicho. Funga inakufanya ufikie katika mazingira kama hayo. Funga inakupa ustahimilivu wa hali ya juu kiasi ambacho jambo dogo likitokezea kwako halikuzuii kufanya kheri, utafanya tu. Tutazame aya, Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin. Anasema Allah, kimbilieni kufanya mambo ambayo yatapelekea nyinyi kupata msamaha utokao kwa Mola wenu, na kimbilieni kufanya mambo ambayo yatapelekea nyinyi mpate pepo ya Allah tabaraka wa taala, pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Yani upana wake ni mbingu na ardhi. Hatujui sisi upeo wake, lakini tunaelezwa tufahamu pepo ni kubwa, ni pana. Uiddat lilmuttaqin, pepo hii wameandaliwa wale wamchao Allah tabaraka wa taala. Sasa nani mcha Mungu? Tuangalie hapa hapa, Allah anatupa tafsiri nani mcha Mungu. Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra walkadhimina alghaidha walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ni wepi wacha Mungu wao? Alladhina yunfikuna fi sarra wadh-dharra, ni wale ambao wanatoa katika hali zote, katika hali ya wepesi na katika hali ya uzito, wao wanatoa kwa kuwa wanamtumikia Mola mtukufu, wanatambua wepesi katoa Allah, uzito katoa Allah. Kwa hiyo yeye vyovyote alivyo, yeye anamtumikia Mola mtukufu, wala hana hofu. Mtume Muhammad sallallahu katika hadithi sahihi ambayo iko ndani ya Sahih Jami Albani anasema thalathu munjiyatun wa thalathu muhlikatun wa thalathu darajati. Chukua thalathu munjiyati, matatu yenye kumwokoa mtu, anapata mafanikio duniani na akhera ndo zaidi. Jambo la kwanza Mtume akasema khashyatullah fi sirri wal alani, ni wewe kumwogopa Allah katika hali ya siri na dhahiri. Ibada hii Waislamu inakufikisha kilele hicho. Ilivyokuwa wewe unaacha kula na kunywa mchana wote wa Ramadhani na matamanio ya kihalali, na hakuna anayekuzuia mbele yako, labda amekudhibiti usifanye. We mwenyewe tumeacha mbwayo, uzoefu unaopata kwa siku 30 au 29. Kwa nini usifike kilele cha kumcha Allah katika mazingira hayo, siri na dhahiri? Ukiwa peke yako unamcha Allah, ukiwa mbele za watu wewe uko, kwa sababu unajua Allah anakuona. Kwa hiyo unafikia kilele hicho, khashyatullah fi sirri wal alani, kumwogopa Allah katika hali zako zote, siri na dhahiri. Siri kwa maana kwamba wewe peke yako, hakuna anayekuona katika viumbe wa Allah, basi wewe unamwogopa Allah. Maana kuna watu wengine bwana hujifanya wacha Mungu mbele za watu, wakiwa pembeni peke yao peke yao kwa wanaficha. Mungu anajua, lakini kwa kuwa anaona hawamuoni watu wakamkashifu, yeye anafanya. Mcha Mungu hayuko hivyo, yeye anamwogopa Allah katika hali zote, akiwa dhahiri mbele ya macho ya watu, akiwa siri, anajua Allah anamuona na anamhesabu na atamlipa. Kwa hiyo anamwogopa Allah katika mazingira kama haya, khashyatullah fi sirri wal alani. Lakini jambo jingine ambalo mtu akiwa nalo litampa fanaka na mafanikio, tunalipata sana katika mwezi wa Ramadhani kwa kiwango cha hali ya juu.
Al-adlu fi ridha wal ghadab, kuwa mwadilifu katika hali ya furaha na isiyokuwa ya furaha. We mwadilifu, umependa au hujapenda, we mwadilifu. Chukua mfano mdogo tu, katokezea mtu mmegombana, lakini ugomvi wenu bado sheria haijakwambia huyu wewe mtenge, wala usimsemeze wala asikusemeze. Hajakwambia, wewe tu anakwambia asalamu alaikum, na mmegombana, mmetetana, utamjibu wa alaikum salam, utamuitikia? Ni ngumu, mtu hawezi kuitikia. Na kama kaitikia, basi ndani ya moyo jamaa mwenyewe asikii, kafumba mdomo, kanuna. Kwa nini? Amekosa sifa za uchamungu. Lakini yule anayemwelewa Allah na anajua hapa mimi napata ghadhabu kwa Allah, japo nafsi yangu imekasirika, lakini hapana, nitekeleze uadilifu, nifanye usahihi. Kwa yeye ataitikia salamu, madhali ameamkiwa. Mtoaji sunna, mwitikiaji ni fardhi. Kwa hiyo ataitikia salamu, wa alaikum salam, japokuwa hakupenda na amependa pia ataitikia salamu. Yani hivyo ndivyo anavyokuwa mcha Mungu. Sifa za mcha Mungu anakuwa katika hali hiyo, haimtoi kwenye laini eti kwa sababu tu ameghadhibika. Swahaba alipomwendea Mtume, niusie au usini, la taghdab, la mara tatu. Si kwamba usikasirike, reaction ya ghadhabu isipatikane. Ukishakuwa na ghadhabu mambo mengi utashindwa kufanya hasa yale ya kheri, kwa sababu ibilisi ndio mlango wake huo. Kwa hiyo usije ukakasirika alafu ukaichukia kheri. Kheri itekeleze, hata kama kwa adui yako itekeleze. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kunu qawwamina lillah shuhadaa bil qisti wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu aqrabu litaqwa. Kweni uadilifu, huo ndio cha Mungu wa kweli. Mgomvi wako, mtesi wako isikupelekee ukashindwa kufanya lililokuwa sahihi eti kwa sababu tu mimi na yeye hatufahamiani. Hata hapo utakuwa umekosea. Lazima ufanye kwa sahihi hata kama ni mtesi wako, lazima. Hiyo ndio imani na ndio sahihi na ndio alifu na ndio cha Mungu. Al-adl fi ridha wal ghadab. Kuna wakati mwingine umepewa sadaka wagee watu katika maeneo fulani ambao wanastahili sadaka ile, basi wallahi Muislamu na Ramadhani hii fulani hampi kwa sababu tu ana ugomvi na yeye, hawaelewani. Ah, yule bwana si chama changu yule. Ah, yule bwana si katika watu, si katika sisi. Yule bwana yani anamtoa kwa sababu tu ya ule ubinadamu ndani uliokuwepo tu basi. Lakini sheria inasema anastahili astahili. Kama anastahili apewe. Hafai kafiri. Basi tu bwana. Kwa hiyo utakuwa umekosea, umetoka katika daira ya imani sahihi. Utakuwa umekosa sifa za uchamungu. Walqasdu fil faqri wal ghina, jambo la tatu, kuwa na tawassut, kati na kati, utayari katika hali zote mbili. Fil faqri wal ghina, ndio ile aya tuliyosoma, fil faqri wal ghina. Wewe unahitaji, wewe tajiri, basi kwa kuwa unajua yuko Mola mtukufu, basi wewe uko tayari kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Na kuna watu wanakuwa wacha Mungu sana pale ambapo wamepata, wakiwa hawana si wacha Mungu. Na kuna wengine kinyume chake, anakuwa mcha Mungu anapokuwa hana, akipata anaacha, yani kwa vice versa. Sasa isiwe hivyo, wewe katika hali zote kuwa karibu na Allah tabaraka wa taala. Matatu hayo mtu akiwa nayo yatamuokoa, na ibada hii tukufu tulionayo inakulea na kusogeza kufikia kiongozi katika hali ya juu sana. Wa thalathu muhlikat, matatu yenye kuangamiza, matatu yenye kudidimiza, ndio wewe Waislamu wengi tunavaa sana. Jambo la kwanza ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalizungumza, ashuhu shadid, ubakhili, uchoyo uliokithiri. Funga hii na kuandaa Muislamu usiwe mchoyo, wewe mapenzi makubwa na Muislamu mwenzako. Ulivyokuwa wewe umehisi uchungu na uzito wa funga ile kukaa na mbele yule ambaye maisha yake hali yake ni ngumu, hana kitu, inakuwaje? Kwa unajenga ile sense ya huruma na mapenzi, unakuwa karibu kumsaidia mwenzio, madhali tu wewe unacho cha kumsaidia. Kinyume chake manake wewe hatari, utaangamia, utaangamiza na siku kama huna kitu mbele ya Allah. Jambo la pili lenye kuangamiza, wa hawahu muttaba, Matamanio yanayetiiwa, kufuata matamanio, kuacha utaratibu. Na hili jambo limetukaa sana Uislamu leo. Yawezekana ukachukua dalili lakini unafuata matamanio. Wachukua dalili kwa ajili ya kutii matamanio yako tu basi, hakuna jingine, hauna jingine. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa, wa naha nafsa anil hawa, naha nafsa, ameizuia nafsi yake na alhawa. Sasa wewe ukawa unayatii matamanio, umetakuwa umeangamia. Wa ijabu almar'i bi nafsi, na mtu kujipretend, kujiona, kujifahari, ujubu, kujiona wewe ndio bora kuliko watu wote, watu wote hawana thamani, una thamani wewe peke yako. La, inna akramakum indallahi atqakum, nani mcha Mungu wenu? Siri anajua Mola. Amheshimiwa mwenye thamani mbele ya Mola wenu ni mcha Mungu wenu. Yupi? Kila mmoja jitahidi kuzifuata taratibu na sheria ili aingie katika jopo hili la ushindani katika kheri kama hizi. Lakini ukiona mtu mwenyewe anaanza kujitafsiri mwenyewe, fala tuzaku anfusakum, msijitakase nyinyi. Allah ndo anajua nani mcha Mungu, nani mtakatifu nani, Allah anafahamu. Lakini wewe mwenyewe hujielewi basi ya Mungu, kwa nini ujitakase kiasi hicho? Wewe zindia sababu, fanya juhudi na Allah muombe sana basi. Na mara nyingi mcha Mungu wa kweli huwa ni mwingi wa tawadhu. Mcha Mungu wa kweli hasa mara nyingi anakuwa ni mwingi wa tawadhu, huwa hajioni, siku zote anajiona ni mpungufu, siku zote anajiona yeye ana kasoro tu. Huyu daraja yake ni nzuri, lakini kila siku mkamilifu tu zako wote sio tatizo. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, tumuombe sana Allah tabaraka wa taala kwa Ramadhani hii tuliyokuwa nayo na mwaka huu ambao tunaishi mpaka hivi sasa, tunamaliza ile robo, ile thuluthi ya kwanza ya Ramadhani, tunataka kuingia thuluthi ya pili inayofuata. Mpaka hapa tulipofikia, una tathmini gani wewe kama Muislamu na fursa uliyoipata? Au unasubiri uingie katika laana ya kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, raghima anfu rajulin ay bauda adraka Ramadhan falam yughfar la, kalaniwa yule ambaye kadiriki Ramadhani alafu asiwe miongoni mwa waliosamehewa. Unasubiri kuja katika jopo hilo? Jitathmini mwenyewe hivi sasa. Hasib nafsaka kabla an tuhasab, assess yourself, anza mapema kabla ya kutathminiwa na mwenyewe, siku ambayo itafahamu tumali muda huu, nafasi ndio hii hapa. Waislamu, nilijikita hapo kwanza kuamsha hisia, tuelewe tuko wapi. We si mnyonge bwana, we ni mtu mwingine, jemedari, jasiri, shujaa, shupavu. Funga ikuandae kuwa ni muumini uliokuwa umekamilika idara zote, akili yako iko fit, mwili uko fit, imani iko fit. Basi iwe hivyo, usio mnyonge kama ulionewa. Hapana, Allah anatupenda sana watu wa Islam, anatupenda kweli kweli. Ndio maana akatuletea ibada hii, imo katika damu yetu sisi wenyewe kwa imani, na tupenda kwa misingi ya imani, na anatupeleka pala muhimu sana ambapo we mwenyewe kila siku tathmini yako unaiona, unasogea kumjua Mola, unajua thamani ya Allah, unajua cheo chake, unajua uwezo wake, neema ambazo wewe ulikuwa unaona hazina thamani, sasa hivi ikifika magharibi, la hivi kama mimi ndakosa muogo huu, ndakosa chakula hichi, itakuwa hamna, au nikifika magharibi maji yote hakuna hata kidogo, na hali yako itakuwaje? Unatambua thamani ya Allah. Kul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghaura faman ya'tikum ma'in ma'in, nani mwingine asiyekuwa Allah? Kwa unapata kujenga ile dhana na ukubwa wa Allah tabaraka katika maisha yako. Da, kweli bwana. Sasa ukifikia kilele hicho kweli, sasa wewe utamwogopa Allah inavyostahili. Innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Wanaofikia kwa Mungu Allah kweli kweli ni wale ambao wamefika pahala wakamjua Mola kweli katika nafsi zao, wakamjaza, wakamwamini. Kwa hiyo anatekeleza ibada kwa mapenzi makubwa, anatekeleza ibada akijua kwamba anayemfanyia ni Allah na anastahiki. Kinyume chake maana ni hasara kwangu mimi, si kwa Allah, kwangu mimi. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alayha, ukifanya mema ni wewe, ukikosea basi ni madhara yanaidhuru nafsi yako, basi hakuna jingine lolote. Waislamu, kumbuka mada yetu, tunazungumzia matukio muhimu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Darasa iliyopita tulizungumzia zaidi nuzulul Qur'ani jumlatan wahida, Qurani yote kwa pamoja kushuka kutoka Lauhil Mahfudh mpaka Baitul Izza ndani ya mwezi wa Ramadhani, katika usiku ambao unapatikana katika 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tulizungumza kwa kadri Allah alivyotupa taufiki. Leo tunaingia katika tukio miongoni mwa tukio ambalo lilijitokeza na limefanyika ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Tukio hili si jinginelo ni Ghazwat Badril Kubra, vita ya Badri, vita Badrul Kubra, na imepewa majina mengi, Maarakatul Fasila au wameita Badrul Qital. Kwa kweli vita hii ilikuwa ni vita ya kipekee ambayo ilidhihirisha na kushuhudisha kwamba waumini wapo katika haki na hawa hawapo katika haki. Iliweza kutofautisha baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Kwa nini? Kwanza naomba urejee katika aya tukufu ya Allah, Suratu Ali Imrani. Allah anasema qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillahi wa ukhra kafiratun yarawnahum mithlaihim ra'yal 'ayn wallahu yu'ayyidu binasrihi man yasha inna fi dhalika la'ibratan liulil absar. Aya inamaliza hivyo, iangalie vizuri aya. Qad kana lakum ayatun, nyinyi waumini Waislamu mnayo dalili, mnayo alama. Fi fiataini iltaqata, alama dalili kwamba mnaye Allah. Wapi? Kwenye makundi mawili yaliyokutana. Fiatun, kundi moja katika hilo, tuqatil fi sabilillahi, lilikuwa likipambana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ukhra, na kundi jingine ambalo si la hawa Waislamu, kafiratun, ni kundi la makafiri ambao ni makafiri hawa. Kundi la Waislamu liongozwa na amiri jeshi mkuu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim. Yeye ndio aliongoza kundi hili, na kundi la makafiri liongozwa na Amr ibn Hisham. Tunamjua sote nani Amr ibn Hisham, ni ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye aliongoza kundi la makafiri, anapambana na mwanawe, yuko upande wa Uislamu. Allah anatupa tukumbuke historia hii Waislamu, sisi tunaye Allah. Ushahidi wa hilo pale ambapo yalipokutana makundi mawili, kundi moja kwa ajili ya Allah, kundi jingine ni makafiri hawa. Anasema yaraunahum, hawa makafiri wanaoona Waislamu, mithlaihim, mara mbili yao, tena wanaona ra'ya al-ain, wanaona katika jicho la kawaida, si ile njozi mtu kaona kwa kulala usingizini kafumba jicho afu anaona. Jicho la kawaida wanaona wale jamaa wanaona mara mbili yao. Wallahu yuayidu binasrihi man yasha. Ukweli kwamba Waislamu hawakuwa hivyo walivyoona wao, lakini Allah tabaraka wa taala ni kawaida yake, anampa nguvu ya ushindi wake kushinda huyo bwana kwa amtakaye. Kwa amtakaye ifahamike vizuri, si kwa upendeleo. Amtakaye inadhihirisha vyovyote uwavyo wewe mwanadamu, bado mapenzi na maamuzi yapo kwa Allah tabaraka wa taala, si kwako wewe. Maana usifika pahala ukasema mimi na elimu kubwa ndafanikiwa tu. La, kwa elimu kubwa sikufanikiwa.
Elimu ni sababu, lakini anayefanikisha ni mwenyewe Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ukiwa na elimu kubwa na kibri, hamna kitu. Mimi na nguvu ndafanikiwa. Nguvu si tatizo, ni sababu kweli. Lakini kama utakuwa na nguvu alafu wewe una haja na Mola wako na kibri, nguvu hazitokusaidia hizo. Nguvu zimilikiwa na Mola mtukufu, elimu kamiliki mwenyewe Allah, anairimoti kwako anavyotaka yeye. Ndio maana yuayidu binasrihi man yasha, anayemtaka Allah tabaraka wa taala. Inna fi dhalika, katika tukio hilo, la ibra, kuna mazingatio makubwa sana, liulil absari, kwa watu wenye akili wasio kwa machizi. Sisi wanadamu waumini tuna akili vema, tunatambua, tunaelewa. Kwa hiyo kwa tukio hili, kwa mtu ambaye yuko vizuri, hajaharibikiwa akili yake, mzima wa afya na akili yake iko vizuri, basi atapata mazingatio makubwa ya kuweza kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii tunaiachia kama ilivyo, tutaitafsiri kwa matukio na tuone uzito wa Allah anapozungumza katika aya hii. Vita vya Badri ndani ya Ramadhan. Anasema katika sira yetu hii, kanat ghazwat Badr al-Kubra yawm al-jum'a fi shahr Ramadan fi sabi ashara. Ilikuwa vita hivi vya Badri al-Kubra siku ya Ijumaa mwezi wa Ramadhani, ilikuwa ni tarehe 17, yani mwezi 17 Ramadhani, siku ya Ijumaa, ni sawa na tarehe 13 Machi mwaka 624 miladi. Kwa miladi 13 Machi mwaka 624, wengine wanasema 13 ulikuwa ni mwezi wa Januari mwaka huo 624, lakini almuhimu hivyo ndivyo wanavyosemekana. Sasa vita hii ilipigana ndani ya mwezi wa Ramadhani tarehe 17 mwaka wa pili Hijiria, mwaka wa pili Hijiria, sawa na miaka 624 mwaka usiku wa mwaka wa Kiislamu. Sababu kubwa ya vita hii ilikuwa ni nini? Falamma samia Rasulullah sallallahu alayhi wasallama haula qafilati Quraish kharijan min ash-Sham, Mtume aliposikia msafara wa Kikureishi unatokea Shamu na zake kuja Maka, msafara huo umebeba bidhaa nyingi sana. Kumbukumbu huko nyuma Waislamu walikuwa wanataka kutoka Maka kuja zao Madina, walivamiwa na Makureishi wakatekwa na kunyang'anywa mali zao. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alipoona hao akawaambia maswahaba, fakhruju ilaiha, tokeni wendeni msafara huo, la'alla Allaha an yuflikumuha, huenda Allah tabaraka wa taala akakujalieni sasa nyinyi kama ni ngawira yenu kupata mali kupitia msafara huo. Tutoke twende. Kama kawaida maswahaba ni watifu, hawakuwa na kinyongo juu ya hilo. Haraka sana wakatii kwa ajili ya kuelekea huko. Sasa msafara huo ulikuwa ukiongozwa na wakati huo kabla ya Silimu Abu Sufyan, alikuwa ni gwiji mkubwa sana katika mabwana ya Kikureishi. Yeye ndiye alikuwa ni kada mkubwa msafara huo. Wakana Abu Sufyan qad samia anna Rasulullah sallama yuriduhu, alikuwa Abu Sufyan ameshapata taarifa kwamba hivi sasa Mtume sama ameshakusudia anamfuata yeye na msafara wake. Kwa hiyo bwana Abu Sufyani akajenga hofu Akamteua wastajara Dhamdham ibn Amri al-Ghifari bi 20 mithqalan wa ba'athahu ila Makka. Akamteua bwana mmoja anaitwa Dhamdham ibn Amri al-Ghifari, akampa gramu 20 za dhahabu, pesa nyingi sana, nyingi kweli kweli, kwa leo nyingi, pesa nyingi sana. Akamtuma ende zake Maka haraka sana, akatoe taarifa, kwa sababu wao muda huo walikuwa ni watu ambao kila 30 au 40, baina ya kiwango hicho idadi yao walikuwa ni 30 au 40. Kwa hivyo akahofu kwamba idadi yao hiyo na walivyo, aende apeleke taarifa kule ili wale waje waungane, nguvu iwe kubwa, waweze kupambana na hao Waislamu. Yule bwana akaenda akawapa taarifa Makureishi kwamba kuna taarifa kadha wa kadha. Wakatoka Makureishi tena musriina, kwa spidi kubwa kwenda kukutana na watu wao, kwa sababu kuna bidhaa kubwa na wataa waende wakawasaidie. Kwa hiyo Abu Lahabi ambaye ni Amr ibn Hisham tumeita, akatoka kuja kuongoza msafara huu kwa ajili ya mapambano dhidi ya Uislamu, akiwa kiongozi wakati wa Uislamu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahabi ambaye tunamuita Amr ibn Hisham. Kiwango cha Makureishi waliokuja kuongeza pale iliyofikiwa ilikuwa ni idadi ya watu wasiopungua 1000. Kwa hivyo Makureishi jumla yao wakatoka wakaungana wenzi wao wakatimia idadi ya 1000. Kana alladhina kharaju min Quraish nahwa 1000, katika hawa 1000 minhum 600 diraa, watu 600 wamevaa nguo zile maalum za mapambano ya vita, dir'u, yani nguo ya vita ambayo hii ukipigwa mkuki hivi unadunda kwa sababu ni nguo ya chuma. Kwa hiyo 600 wamevaa nguo hizo na wakiwa na farasi 100. Tazama sasa, watu 1000 wana watu 600 ambao wamevaa mavazi rasmi ya mapambano na farasi, wanao farasi 100, lakini pia walikuwa na ngamia 700. Walikuwa na ngamia hao 700. Hao ni makufar, wametoka kwa ajili ya kwenda kupambana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kuna watu maalum ambao wamewaajiri pale wazuri sana, ambao ni wepesi kuandaa chakula, wanachinja wale ngamia. Ngamia 700 ni wengi sana, na wao wanafika idadi ya 1000, yani wanakaribia kwa kila mmoja na ngamia mmoja. Kwa hiyo wao kula yao wanamchinja ngamia, wanakula, hawawezi kungamiza ngamia zaidi kwa siku moja, lakini kuna watu maalum wa kuchinja wanyama wale na kuweza kuwala. Sasa hao ndio Makureishi, na hivyo ndivyo walivyojiandaa na hali yao ndio hiyo. Wakatoka kwa fahari kubwa, wakiamini kwamba wao ushindi ni wao, tena wakishindo kweli kweli, kwa sababu wanajua Waislamu ni kidogo, hawana vifaa, hawana maandalizi. Ni kweli. Sasa jiulize, Waislamu walikuwa ni wangapi? Waislamu wanakadiriwa kuwa idadi yao 313. Mpaka sasa 14, lakini 313 idadi ya Waislamu. Farasi hao wawili, farasi wawili Waislamu 313, ngamia 70, wale na ngamia 7, ngamia 70 hawa. Farasi wawili, hawana vifaa vya vita. Tunajua farasi katika mapambano na kazi gani. Watu 100 wapande farasi waanze kupambana na wewe nyinyi ambayo hamna farasi, mna farasi wawili, watu wawili. Farasi wanatumika katika medani ya vita. Kwa hiyo yule mtu anayetumia farasi anaitwa alfaris, Anampanda farasi yule, halafu anakuja anapiga shoti, anakuja kwako, anajua fulani pale, anakuja na kupiga panga, anakwenda mbele, ana farasi, wewe mwenzangu una kitu umesimama, nani atakayeshinda? Kwa hiyo wao walipochunguza nguvu ya Waislamu, wakawa na nguvu kwanza, idadi yao ni ndogo, vifaa hawana, hawana maandalizi ya kutosha, sisi tuko juu mara mbili yao, maradufu yao zaidi. Kwa hiyo wakaenda pale kwa kujiamini sana kwamba wao hawana wasiwasi, wao ni washindi. Lakini Allah tabaraka wa taala anaongea na waumini kupitia kinywa cha Mtume Muhammad salama ya kwamba wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim riaa nnas, wala nyinyi msiwe kama wale walitoka majumbani mwao hali ya kuwa wa bataran riaa nas, wametoka nyumbani mwao kwa kiburi kikubwa, na huku wanajionyesha kwa watu kwamba sisi ndio sisi. Wayasudduna an sabilillah, na wao wanazuia katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Kibri, jeuri yao, wanajifahari kwa watu, sisi ndo sisi. Nyinyi Waislamu msiwa hivyo. Muislamu wa kweli ibada yote anaifanya, iwe kazi ya halali, iwe mapambano haya ya silaha au ya kielimu, lakini hafanyi ila anafanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hafanyi kwa sababu yeye anajua. Leo sisi tukisoma kidogo tu tunataka kujionyesha kama sisi tunajua, tunasoma. Mimi nafahamu sana fani nyingi, najua usul fiqh, najua msala hadithi. Yaani naanza kujiona kwamba wewe unajua zaidi kuliko mwingine. Ufahari huo Uislamu hautaki. Wala takunu, wala nyinyi msiwe kalladhina kharaju min diyarihim bataran wa riaa an-nas, wametoka majumbani mwao, lengo lao ni ufahari tu, kiburi na kutaka kujionyesha kwa watu. Wayasuduna an sabilillah, na wao wanazuia njia ya Allah, na yote atakayefanya mambo kwa ajili isiyokuwa ya Allah, huyo anazuia njia ya Allah tabaraka taala, hakuna afanye jambo la Allah huyo. Wallahu bima ya'maluna muhit, na Allah tabaraka wa taala kwa yote wanayofanya yeye anayajua vizuri sana, ameyazunga all round, ndani nje, nje ndani, juu chini, chini juu, anajua vizuri sana. Kwa nyinyi ondoeni hilo, msiwe miongoni mwa aina watu kama hao. Aya hizi zimeteremka kwa Waislamu kuwaliwaza na kuwatengeneza, wanatakiwa waweje. Hapo ndipo unapofahamu falsafa ya funga katika maisha ya wanadamu Waislamu. Kila ukionekana kutoka katika target unarejeshwa. Kila mwaka ipo Mtume kafunga Ramadhani 9, lakini mimi na wewe umeshafunga ngapi? Umesogea wapi? Utajiuliza kwa nini kila mwaka basi si mara moja basi inatosha? Wewe mwanadamu unakumbana na mazingira tofauti na kila siku wapya wanapatikana. Kwa hiyo ni ibada ambayo ni dauru, endelea mzunguko huu. We mwenyewe unataka ufanyiwe service, unataka ufanyiwe service wewe. Kwa hiyo kuna lengo kuu na malengo madogo dogo yapo kwako wewe, na haya madogo yanapelekea lengo kuu kupatikana. Kwa kuwa wewe unakula sana na kunywa, kwa vitu hivi wakati mwingine vinapelekea madhara katika nafsi yako. Kwa hiyo unaambia kwa muda fulani usilo, ufanye service, urejeshe katika hali yako iliyokuwa nzuri zaidi, umtumikie Mola vile inavyotakiwa zaidi. Lakini kubwa zaidi ni kusogea zaidi katika kumtii Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kula na kunywa ni sababu ya mtu kuwa jeuri katika ardhi hii, kufanya anavyotaka yeye. Lakini anapokuwa anajizuia muda fulani, hali au hanywi, utiifu unapatikana, unaongezeka kwa Mola wake, na hili ndio lengo. Kwa hivyo hii ni imara, kila mwaka inakuja na rotate. Sasa wewe umepata Ramadhani miaka mingapi na umefikia hatua gani mpaka sasa hivi? Fanya tathmini, umefikia kiwango gani? Level yako ipi wewe na Mola wako? Ramadhani 9 mtu kafunga. Kwa hiyo hawa ndio walikuwa ni Makureishi, idadi yao ilikuwa ni hiyo. Wakati Waislamu udatu yao ilikuwa ni watu 313. Yana kana uddatu alladhina kharaju ma'a rasuli sallallahu alayhi wasallam 313, ni 313. Idadi hii Mtume salama alipohesabu akagundua kwamba wako 313, akafurahi sana Mtume salama, akafurahi sana, akasema inanikumbusha uddat ashabi Talut Adhajazu ma'ahu an-nahra, wale watu ambao waliweza kuvuka ule mto na wakapambana na wakashinda, idadi yao ilikuwa ni 313. Kwa hiyo mimi kuona masahaba wamefikia idadi hii 313, basi kafurahi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini furaha yake haikuwa kama mimi na wewe leo unakuwa na furaha alafu unamsahau Mungu. Hapana, furaha yake haikumtoa katika lengo, kabakia pale pale, kwamba makafiri wao wametegemea vitu ushindi wao, lakini Waislamu wamemtegemea Allah tabaraka wa taala, hawakutegemea vitu, wamemtegemea Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akiwa katika mazingira hayo ndani ya Ramadhani na maswahaba, basi wakamwelekea sana Allah tabaraka wa taala wakimuomba, na Mtume akiongoza maombi haya. Msiwe kama wale ambao wametoka majumbani mwao kwa jeuri. Kwa nini? Kwa sababu wanaona yeye ana nguvu inamruhusu, lakini nguvu hii si nguvu ya mwili peke yake, ana nguvu ya kimali, ana silaha za kutosha. Sasa vile vimemuhadaa waumini. Falmuminu alhaqiqi, muumini wa kweli au muislamu wa kweli, la ya'tamidu ala alasbabi, hazitegemei sababu, innama huwa ya'tamid au yatawakkal ala almusabbib. Muumini wa kweli yeye siku zote anamtegemea yule Allah ambaye ameziweka hizi sababu. Sisi tunaofundishwa Uislamu wa kweli, al-akhdhu al-asbab, asbabu ichukue, lakini asbabu sio ndio yenye kutekeleza. Maa tawakkul ala Allah au maa al-itimadi ala Allah, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mtume salama aliinua mikono akielekea kibla, akimwomba sana Allah tabaraka wa taala, akimwambia ya Rabbi, hawa watu wako la shirdhimatun qalilun, ni kikundi cha watu wachache sana. In tuhlik hadhihi al-isab, ikiwa kikundi hichi kitaangamizwa, lan tu'bada fil ardi, wewe hutoabudiwa katika ardhi hii. Hawa ndio waumini, hawa wote makufari wanataka kuwamaliza hawa nani? Ya Rabbi, Mtume aliomba dua mpaka aliinua mikono, ile nguo yake ya juu alikuwa ameivaa mabegani, basi ikadondoka chini. Siddiq akiwa karibu kidogo akasogea, akainua ile nguo yake ya juu ridaa, akamwekea tena Mtume salama. Mtume akaendelea kuomba bibaraa wa dharaa, anaomba kwa unyenyekevu wa hali ya juu, machozi yanamtoka. Sasa alifurahi kikundi cha watu 303 sasa na leo anafanya hivi kwa nini? Furaha yake haikumtoa kwenye target na kwamba yeye ni nani. Allah ndio kutegemea, hakuna mwingine yote. Tumeambiwa tusiwe na jeuri, tusiwe na kibri kwa tulichokuwa nacho. Kwa hiyo wewe kwa kuwa tayari umekuwa na kikundi kama wale wakashinda, ndio una jeuri mbele ya Mola wako? La, wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim bataran ri'a anas, bataran, wametoka majumbani mwao bataran, tena waria annas, na huku anajionyesha kwa watu. Sasa yeye hawako hivyo. Kwa hiyo amewalea masahaba katika mazingira kama hayo, na yeye akiwa katika hali kama hiyo, kamuomba Allah tabaraka wa taala mpaka kwapa zake zinawekwa weupe. Sidiki alivyokuja ile nguo akaiweka pale chini, bado mtu anaendelea, akamwambia hasbuka ya Rasulullah, inatosha mjumbe wa Allah, inatosha, inatosha. Kwa kumuonea huruma, kisimamo kirefu kwa muda mrefu sana anayafanya hayo akimwomba Allah tabaraka wa taala. Sisi leo miongoni mwa mabaya inapeleka sisi hatuna nguvu, tumezidiwa na makufari, wanatushinda sisi, tumeondokana na sifa hii ya itikadi ya kweli ambayo alikuwa nayo wenzetu, sisi hatuna. Tunaamini zaidi vitu kuliko mwenye Mola. Mbio zako zote unaamini kwamba bila hichi mimi sina maisha, mbio zako zote bila hapa mimi sina mafanikio. Kwa hiyo sisi tunaabudu mali, tunaabudu vitu, tunaabudu watu, naona hao ndiyo maisha. Hatumwabudu Allah. Taisa abdu dinar, Taisa abdu dirham, ameangamia mtumwa wa mali, anayetumikia mali katika ardhi hii kaangamia, hana kitu. Kwa wenzetu walimtegemea Allah kweli kweli, kiasi ambacho wanatoka katika mazingira kama hayo, watu ni kidogo, lakini bado wamerudi kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Wanamuomba sana Allah kwa sababu wanajua sasa hata tukiwa wengi kuliko wale sisi hatuwezi kufanikiwa kama tujamtegemea Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo akamtegemea Allah 100%, wale wametegemea vitu vyao zaidi. Sasa kauli ya Allah, yaraunahum mithlaihim, hawa makafiri wanawaona Waislamu kwa jicho la kawaida, wanaona vipi? Wanaona mara mbili yao, mithlaihim ra'ya al-ain. Kwa hiyo wangapi wanaona? Tulisema walikuwa wangapi Makureshi? Makufari walikuwa wangapi? 1000. Ina maana wanaona Waislamu wangapi? Wanaona Waislamu 1000, 2000 sorry, mithlai mara mbili yao makafiri wao. Ina maana kama wao kwa 1000 wanaona Waislamu wako 2000, wakati Waislamu idadi yao ni hasa ni 313. Kwa hiyo wanaona mara mbili yao, wanaona wako 2000. Nini kitajiri kwa makufari Quraysh? Ikiwa unaona wale watu wanaopambana nao, wewe ulikuwa unajua 300 lakini unaona wako 2000, the same unaona wako 2000, inakuwaje sasa wewe? Pale pale Makureish sasa hofu ikaanza kuandama, hofu ikawaendea. Kwa hiyo wameanza kuogopa, hawajaanza mapambano. Ile tu Allah kuwaonyesha kwamba idadi yao ni hii, kumbe sio. Waislamu, nahnu namliku ma la yamliku ghairuna, sisi Waislamu tunamiliki yale ambayo wenzetu hawamiliki. Hakika tuna ziada ya nguvu ambayo wenzetu hawanayo. Namliku alquran alkarim, Quran tukufu neno Allah ambayo ni Mungu wetu sisi, wao hawana, sisi tunayo, sisi tunamiliki hilo. Allah anasema in kuntum ta'lamuna, kama nyinyi mnaumia kwa mipango yenu na maandalizi yenu, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, basi wao wanaumia kama mnavyoumia nyinyi. Watarujuna min Allahi ma la yarjuna, na nyinyi mnataraji kwa Allah mambo wao hawayataraji. Kama nyinyi mnapata tabu, mnateseka, basi na wao wanateseka. Ina maana wanapanga, wanajiandaa, na nyinyi mnapanga, mnajiandaa. Lakini nyinyi tarujuna min Allahi ma la yarjuna, nyinyi mnatarajia kwa Allah ambayo wao hawayataraji. Mna ziada mnaipata ambayo nyinyi wao hawaipati ziada hii. Hapa tunaona wanaona mara mbili yao. Ina maana Allah ameingiza idadi kubwa kwa Waislamu, kawaletea nani tutaona, lakini malaika waliongezeka pale, idadi ikawa kubwa. Na malaika wana sifa kimaumbile, wanaweza kuchukua sura yako ya kibinadamu kama alivyokuwa jini. Kwa hiyo amekuja pale katika sura ya kibinadamu, onekana binadamu wako wengi zaidi na mavazi vile vile. Da! Kwa ziada hii ambayo wao hawanayo huku inapatikana nini? Sisi wenyewe tu. Allah anasema walan yaj'al Allahu lilkafirina almu'minina sabila, kamwe Allah hawezi kutoa nafasi kwa kafiri dhidi ya muumini. Ina maana ukiona kafiri ana nafasi, muumini hayupo, na kama yupo ana udhaifu mkubwa ambao anatakiwa lazima arekebishe udhaifu ule, mambo yaweze yakaa sawa. Miongoni mwa mambo sisi tuyarekebishe hivi sasa Waislamu, tuondoshe akili ya kutegemea vitu badala ya Allah tabaraka wa taala. Tuondoke kwenye kuona kwamba hichi nilichokuwa nacho kinaweza. Hakiwezi, bali kwa idhini ya Allah ndio kinaweza. Islamu sisi tuna Qur'ani. Nabii Ibrahim ametiwa ndani ya moto, aunguzwe, achomwe. Hatuiamini Qur'ani sie? Waman asdaqu min Allahi qila, nani mkweli kuliko Allah tabaraka wa taala? Allah kaacha moto uwake kama ulivyo. Allah alikuwa na uwezo bwana, ana sababu nyingi kuleta mafuriko pale haraka sana, moto ukazimika ule, au kuleta upepo mkali ukavurumisha ule moto ule, yani sababu ziko nyingi, au mvua ya kuchwa kutwa moto ukatoweka, yote alikuwa anafanya hiyo, lakini Allah kaacha. Arada an tabqa naru naran mutaajija, kataka moto baki vile vile kama ulivyo, unawaka unauona. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu nataka akifundishe. Ibrahimu awafundishe wao, ashawambia kwa hivyo wasikii. Sasa kwa matendo kwamba jamani, nyie Vitu kama vitu havidhuru wala havinufaishi ila kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Kawathibitishia hilo Allah analionyesha kupitia Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Basi moto unawaka, Ibrahim katoa ndani ya moto ule, anaungua, moto umemalizika. Wao wanaamini kwamba Ibrahim ameshakuwa jivu tupu, ameshaungua. Wanasogea, kiumbe anatoka hata kovu hana. Allah tabaraka wa taala auha ila nari, kaupa wahi moto, anaongea nao, ya naru, ewe moto, kuni bardan wa salaman ala Ibrahima, ewe moto kuwa baridi, baridi yenye amani kwa Ibrahimu, asiyekadhurika Ibrahimu. Kwa hiyo Allah ameondosha kanuni ya moto kuunguza muda ule. Moto una sifa kuunguza, Allah ameupa ile kanuni ya kuunguza, kaitoa muda ule tena kwa Ibrahim peke yake. Moto kawaka, Ibrahimu hakuungua hata kidogo, katoka akiwa mzima. Kwamba wewe usitegemee vitu, vitu vinafanya kazi kwa amri ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala, si kwa kijinyewe. Unaweza kuwa na elimu, una mali, tajiri, una cheo, lakini vyote hivyo kama usipomtegemea Allah vitakubwaga, havina nafasi yote katika maisha yako wewe Muislamu. Elewa hilo. Ukibakia huko ni kafiri, ukifa motoni milele. Toka huko njoo kwenye usahihi. Ulichokuwa nacho hakifanyi jambo kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala, ndio kinafanya jambo, hakidhuru wala kinufaishi ila kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo Waislamu walikuwa na wakasomeshwa hilo na wakaomba dua hivyo, wakatoka wamemjaza Allah tabaraka wa taala. Idadi yao 313, na wakiwa na farasi wawili, ngamia 70, na wale makureishi wako 1000, ngamia 700, farasi 100, watu 600 wana mavazi yale rasmi ya mapambano. Nani atakayeshinda? Inshallah taala, naomba tuje tumalize darasa hii katika wiki inayokuja, na tukio la mwisho katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunamuomba sana Allah tabaraka wa taala atujalie kuwa miongoni mwa wale ambao watakaokubaliwa Ramadhani yao hii tunayokuwa nayo mwaka huu tuliokuwa nao. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atuwezeshe kila kheri ambayo sitakiwa tuifanye katika mwezi huu, basi atupe taufiki tuifanye kheri hiyo. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ya Rabbi, tunakuomba kupitia mwezi huu, na wewe ndio uliotoa ahadi kwamba ni mwezi pekee ambao mja kweli kweli akiwa kweli kafanya kweli anatoka kama ile siku ambayo Allah kamleta kuja kwa mamake, yani hana dhambi. Ya tunakuomba tuwe miongoni mwa hao, tujalie kauli thabiti mwisho wa maisha yetu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa jazakumullahu khair.